Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Katika Surat Saffat tulisimama mara ya mwisho katika aya ya 98 99, faaradu bihi kaidan faja'alnahum al-asfalin wa qala inni dhahibun ila rabbi sayahdin, 98 99. Na tumeelezea namna gani Mwenyezi Mungu alivyomwokoa mtume wake Ibrahim alayhi salam na kuwajalia waliopanga kedi zao na vitimbi vyao vyote kwamba ni wa chini, walioshindwa, waliohizika, waliodhalilika, kama ilivyokuja katika aya faaradu bihi kaidan faja'alnahum al-asfalin, na kule katika Anbiya wa aradu bihi kaidan faja'alnahum al-akhsarin, wao ndio walikula hasara, al-asfalin, al-akhsarin, al-munhazimin, walioshindwa na waliodhalilishwa, al-makhdhulin, al-adhilla, faja'alnahum al-asfalin. Bali duniani na akhira pia watakuwa asfalin, fi darki al-asfali min an-nar insha Allah. Na Mwenyezi Mungu kamjalia Nabii Ibrahim kwamba apitishe miujiza yake subhanahu wa ta'ala kwa kiumbe chake huyu ambaye alikuwa peke yake akimwabudu Mwenyezi Mungu wakati huo, na wote walikuwa wakiabudu miungu mbalimbali. Mwenyezi Mungu atakuonesha uwezo wake mkubwa. Hajamjalia Nabii Ibrahim akimbie. Leo angelikimbia wangesema unaona kakimbia, hakuna miujiza itakayoonekana hapo. Angejalia kuzima moto kwa mvua, angesema ah, bahati mbaya moto umezimika. Hakujapita bado utukufu wa Mwenyezi Mungu kuonesha miujiza yake. Alitaka ili jambo dhahira tabiia lenye kuwaka moto na kuunguza kila kitu na moto kwa mkali, bila kunyesha mvua, bila moto kuzimika, bila Nabii Ibrahim kukimbia, ili ubakie moto unawaka, watadhallu naru naran, na ubakie moto kwa ni moto, walakin ma tahriqu Ibrahim, au munguzi Ibrahim. Kalimatu lhaqi lilkhalqi, kalimatu lhaqi huwa Allah, lilkhalqi wa huwa nar. Qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Alkhitabu linnar, anaelezwa ni moto, na hu moto kazi yake una sifa zake za kuunguza, lakini sifa zake hizo leo zitaondoshwa kwa ajili ya Ibrahim. Na Mwenyezi Mungu akisema law qala kuni bardan wa salama faqat, na yeye ni Mwenyezi Mungu mwenye kusema, angeliweza kufanya hivyo ungelizimika moto wala usingeliwaka tena. Lakini Mwenyezi Mungu hataki moto uzimike, ubakie na nguvu zake vile vile, lakini apitishe miujiza yake ili watu wajue kwamba Nabii Ibrahim alikuwa na hadhi kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sahibu kun fayakun amemamrisha moto uwe nara bardan wa salama, basi Ibrahim. Na hivi kama tulivyosema kabla kwamba ingelikuwa amesema kuni bardan wa salama, pasingeliwaka moto tena mpaka mwisho wa dunia. Naam, ameuzuia Mwenyezi Mungu moto ukawa usimuunguze Nabii Ibrahim ili atoke mzima, waone miujiza kwamba huyu kweli ametumwa na Mwenyezi Mungu. Lakini yote hayajawa msaada wowote mbele ya makafiri wasiotaka kuamini. Na Nabii Ibrahim wakati wote alikuwa katika moto, kama wanavyosema alikuwa siku 7. Basi ikiwa ni hivyo kweli, Ibrahim anasema qala ma wajadtu tanauman kama wajadtu ana fi nar, sijaona kuneemeshwa kama neema niliyoiona na mimi niko kwenye moto.
Sijaonyeshwa kuneemeshwa na Mwenyezi Mungu kama nilipokuwa katika moto. Baada hapo akaona watu hawa hawana maana, hawatuamini, dalili zote zimetokezea, lakini hakujafanyika jambo. Hapo tena waqala inni dhahibun ila rabbi sayahdin, waqala inni dhahibun ila rabbi sayahdin. Akasema, amesema Nabii Ibrahim, inni dhahibun ila rabbi sayahdin. Wafasiri wanasema jinsi alivyokuwa na confidence na Mola wake, Khalilur Rahman Ibrahim Abul Anbiya, alikuwa umma peke yake, alikuwa kipenzi cha Mwenyezi Mungu. Hata anapoomba jambo, inni dhahibu ila rabbi sayahdin. Wapi Musa alipokuwa akisema asa rabbi an yahdiyani sawa sabil, arraja, asa huenda Mwenyezi Mungu akaniongoza katika njia iliyo sawa. Asa rabbi an yuhdiyani sawa sabil, hadha kalam Musa. Lakini huyu kalamu inni dhahibun ila rabbi sayahdin, thiqa, athiqatu billah. Inaweza kwa Mwenyezi Mungu amemzoesha vile kwa mapenzi makubwa aliyopata kwa Mwenyezi Mungu. Inaweza kuwa dua yake hairejeshwi kabisa, maombi yake hayavunjwi, hayakatishi tamaa kabisa. Mwenyezi Mungu anaweza kuwa amemzoesha vile. Kwa hivyo anasema kwa thika, inni dhahibun ila rabbi sayahdin. Naam. Na inasemekana aliposema inni dhahibun ila rabbi sayahdin, qila annahu qala qabla liqaihi fi an-nar, kabla kuvurumishwa katika moto, akasema inni dhahibun ila rabbi, hal nakwenda kwa Mola wangu, sayahdin, inni dhahibun ila qada'i rabbi, alqada rabbi wal maut, nakwenda kwenye kufa, na Mwenyezi Mungu sayahdini ila aljanna, atanitia peponi. Nimesema maneno hayo katika tafsiri. Wakasema baada ya kusema inni dhahibun ila qada'i rabbi idha mauti ila mauti, kwa hivyo sayahdini ila aljanna, au ikiwa kabla kwenye moto, baada ya kwenye kuishatoka kwenye moto, itakuwa anaondoka hijra, hijra lillah, yatazilu nnas, sasa akae mbali na watu wasiotaka kuamini. Kasema hivyo pia inaweza kwa kuwatia nguvu Lut, ma amana maahu, ila isipokuwa na Lut tu basi ndio alioamini na mkewe Bibi Sara, ikiwa baada ya ndoa, kuwatia nguvu wale kwamba Mwenyezi Mungu yupo na nakwenda kwake. Hajr, kuacha yote haya naelekea kwa Mola wangu katika ibada. Na au inaweza kuwa pia ni dhahibu ila rabbi, ila nusrati rabbi, katika nusra yake ya kunusuru. Kwa hivyo ukitizama mambo kadha kadha yamezungumzwa kuhusu inni dhahibun ila rabbi sayahdin, na kwenda kwake inaonyesha baada ya kuondoka Babylon akaelekea Palestine, na hapo tena muda mrefu alikaa na alipitia Misri pia, ndio alipopewa zawadi Bibi Hajar. Nabii Ibrahim waqala inni dhahibun ila rabbi sayahdin, ikawa labda inaweza kuwa wakati alipokuwa anaondoka Babylon baada ya hadath, tokeo hili kubwa la kutiwa kwenye moto na moto ukawa bardan wa salama, na kubishana na watu wakakataa kufuata, kwa sababu katika Surat al-Baqara pia tunasoma alipojadiliana na Namrud, ndio alikuwa mfalme wakati ule pia, akaambia au kama alivyosema na Namrud kubishana na Nabii Ibrahim katika aya kama tulivyoeleza siku za nyuma, alam tara ila alladhi haja Ibrahima fi rabbih an ataahu Allahu al-mulk idh qala Ibrahim rabbi alladhi yuhyi wa yumiit qala ana uhyi wa umiit qala Ibrahim fa inna Allaha yati bish-shamsi min al-mashriq fa'ati biha min al-maghrib fabuhita alladhi kafar Allahu la yahdi qawma dhalimin. Mwenyezi Mungu alivyowaambia ndio anahuisha na kufisha, yeye kachukua mtu mmoja kamua, mmoja kamwacha huru. Haya, ana uhyi wa umit, ala, hiyo ndio hoja yako. Basi Mwenyezi Mungu analeta, anachomozesha jua mashariki na kulizamisha magharibi. Wewe lilete kinyume, wacha lichomoze kutoka magharibi. Fabuhita alladhi kazuba kadua, fabuhita alladhi kafar. Mwenyezi Mungu hawezi kumpa hidayah walikuwa madhalim. Wallahu la yahdi qawma dhalimin. Na jua kwamba wamekataa kufuata, lakini pia waliogopa uwezo wa Nabii Ibrahim kwamba Mwenyezi Mungu amemwokoa katika moto baada ya siku 7 kama inavyosemekana, moto umefifia mpaka ukafa, na Nabii Ibrahim kakutikana katika neema na anasali. Bila shaka hata akiwa mfalme anajitia Mungu kama Namrud, bila shaka ataogopa. Naam, ataogopa. Na waqala inni dhahibu ila rabbi sayahdin, wakati anasema hivyo alikuwa bado hana mtoto, ndio akaomba hapa aya ya 100, rabbi habli minas salihin, rabbi habli minas salihin, ewe Mola nipe katika waliokuwa salih. Rabbi habli, kwanza tutazungumzia hili neno hiba, hab, rabbi habli, rabbi habli minas salihin. Mitume wote walipokuwa wanaomba kwa Mwenyezi Mungu wanaomba kama ni hiba, nitunzo, unitunze, unitunikie, unipe bila ya sababu yoyote, bila malipo yoyote. Na hii ndio maana hiba, tofauti na jaiza, tofauti jazaa kwa amali zako unafanya, kwa sala, kwa sadaka, kwa amali ya kheri yote unafanya, unapewa jazaa yako, Mwenyezi Mungu anakulipa jazaa yako. Lakini kuna kitu hichi Mwenyezi Mungu anapotoa tu, kama alivyosema katika aya nyingine, yahabu liman yashau inathan wa yahabu liman yashau dhukur, humpa amtakaye wanaume wanawake watupu, na humpa amtakaye wanaume watupu, akazaa watoto wa kiume tu, wengine wa kike tu. Au yuzawijuhum dhukranan wa inatha, au huwachanganya watoto wa kiume na wa kike, ana watoto watatu na wanawake wanawake na wanaume wanne mfano. Wayajalu man yashau aqima, anamjalia amtakaye kuwa ni tasa. Hii ni hiba. Na kwa hivyo Nabii Ibrahim anapoomba hapa, na baada ya kupewa Ismail na Ishaq katika surati Ibrahim kasema alhamdulillah, na lazima ushukuru ukipewa. Alhamdulillah alladhi wahaba li ala alkibar, namshukuru Mwenyezi Mungu, wahaba hiba li, kunipa mimi juu ya utu uzima wangu Ismail Ishaq, amenipa Ismail Ishaq. Inna rabbi la samiu dua. Kumbe alikuwa akiomba sana. Naam, moja katika mambo yaliyosababisha kwamba pia mtoto alikuwa muombaji sana, akiomba sana. Na hapa tukitizama mfano alivyokuwa akiomba Zakaria pia kasema, anasema wa inni khiftu almawaliya min warai, nilikuwa naogopa jamaa zangu baadaye nyuma yangu nikishaondoka mie. Wakanat imraati aqira, na mke wangu alikuwa tasa. Fahabli, basi habli, nitunikie, min ladunka, kutoka kwako, waliya, mwanangu, waliya yarithuni wa yarithu min ali Yaqub, atakayenirithi mimi katika utume wangu na atakayerithi katika ahli Yaqub. Waj'alhu rabbi radhiya, na umjalie ewe Mola ni mwenye kuridhisha. Na indama yatlubu nabii alwalad, mtume yote anapoomba watoto haombi kama sisi tunapoomba, nataka pate mtoto mwenye kuchukua sura yangu na uhodari wangu na mwenye ficha zangu na mtoto ambaye atakayetajwa akajulikana huyu mtoto wa fulani, kama Waarabu wanavyosema hadha shibl min dhalika al-asad, this cub from that lion, kitoto hichi cha simba kutokana na simba yule. Nasema huyu mwanangu anatafakhar kwa watu. La wallahi, mitume anapoomba watoto anafikiria umma wao, anafikiria watu. Wa inni khiftu almawaliya, kama anavyosema Zakaria, wa inni khiftu almawaliya min warai, nimeogopa nini wa jamaa zangu nyuma yangu mie, Na mke wangu aqir, mtasa. Fahabli min ladunka waliya, nipe kutoka kwako mtoto ambaye yarithuni, atakayenirithinia utume, wayarithu min ali Yaqub, atakayerithi katika watoto ya Yaqub, na Yaquba katika kizazi cha Ishaq, Yaqub ndo mitume katika matumbo 12 yaliyotoka mitume katika kabila za Bani Israili. Hawa ndio waliosirisi mpaka kufikia zama za Zakaria na Yahya na Isa alayhi salam wa mwisho kabisa. Halafu baadaye pande Ali Ismaili amekuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake, na alivyoomba pia ametumia neno hiba, vile tunasoma katika sura Al-Imran. Pia alipoona kwamba Bibi Maryam anapewa riziki man yasha, Mwenyezi Mungu anatoa riziki bighairi hisab, hunalika, pale pale daa Zakaria rabbah. Nini ameomba katika mihrabu yake? Qala rabbi habli min ladunka, nipe kutoka kwako dhurriyatan tayyiba, ni kizazi kizuri cha kuweza kuendeleza utume huu, innaka samiu dua. Hivi ndivyo walikuwa wakiomba. Na hiba min Allah mara nyingi inapotumika katika Qur'ani kwa ajili ya watoto, kupata watoto, kwa sababu pia wakati mwingine nasema katika sura Al-Furqan, walladhina yaquluna, wale ambao wenye kuomba, rabbana hab lana, tupe sisi, min azwajina wa dhurriyatina, katika wake zetu na vizazi vyetu, qurrat a'yun, wenye kuburudisha nyoyo zetu na macho yetu, tutufurahi wawe muttaqina. Hii kwa hivyo, rabbi habli min as-salihin, ewe Mola nipe min as-salihina, miongoni mwa wema salihin, ili amsaidie Nabii Ibrahim katika amali zake. Na tunaona namna gani Mwenyezi Mungu alivyomkalifisha kuinua qawaida min albayt, nguzo zile aziinue pamoja na mwanawe. Wa idh yarfa'u Ibrahimu qawaida albayt wa Ismail, na huko anaomba dua, rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Alwahibu huwa Allah, na hiba ni kile kitu anachokitoa Allah, na mwenye kuomba anasema habli, nipe mimi, rabbi habli min as-salihin. Kwa hivyo aya ya 100 Nabii Ibrahim anamwomba Mola, ewe Mola nitunikie min salihin. Hapa bado hajaanza kupata watoto. Kwa hivyo mtoto wa mwanzo anayebashiriwa hapa, fabashirnahu bighulamin halim, tukambashiria kijana halim. Nini maana halim? Tutasimama hapa kwa ajili ya kuelezea baadaye haya aya ya 101 inshallah. Kwa hivyo hapa tunasimama kwenye aya 100, kesho tutaendelea mara ijayo aya 101. Hadha wallahu alam.